Kubali watuchafue sisi watu wa Manzese na Mabibo na Makurumla. Tunachotaka wakifanya maandamano wakafanyie makwao na sio sehemu yetu. Sasa tumeungana mabondia, wacheza karate, wananchi wa kawaida, tunasema siku ambayo wanasema kutakuwa na maandamano na sisi tunajitokeza. Tunaomba serikali itupe nafasi kwa kutupa nembo zozote ambazo zitajulikana sisi tuko upande wa serikali, tukabiliane na watu.
Pamoja tunasema kabisa hatutoweza kutoka kwenye maandamano, na yoyote ambaye anaona kabisa kwamba sisi bwana sisi tunaona kabisa huyu anahitaji kwenda kutoka kwenye maandamano na mtu ambaye tuko naye, basi mapema kabisa tumwambie kabisa, mdogo wangu, huko unakokwenda ni hatari na unachokifuatia ni cha hatari. Haya mambo mengine tuachane nayo. Kaa umepata 200 300, rizika na unachopata, ili mradi tuwe na amani ndani ya nchi yetu.
Hiki ni chama cha mabondia kutoka Dar es Salaam Tanzania, ambao walikuwa na kikao na waandishi wa habari na kutoa tamko zito ambalo lilikuwa ndio msimamo wao kuhusiana na swala zima la maandamano ya D9 ama Disemba 9 ambayo yanapangwa kufanyika. Sasa mabondia wa Dar es Salaam bana wameiomba serikali iwape nguo maalum, yani kama sare fulani hivi siku ya maandamano 9 ili waweze kutofautishwa na vijana wengine ambao watakuwa kwenye maandamano ili wapate fursa ya kukabiliana na hao waandamanaji ambao naamini kwamba wanakuja kuichafua na kuiharibu nchi tarehe 9. Sasa wakizungumza na waandishi wa habari, mabondia hao walisema kwamba hatakubali watu wadai haki, watu ambao wameingia mtaani kwa jina ya kudai haki zao kwa njia ya maandamano waiharibu nchi. Sasa wanataka wapewe ruhusa ili waweze kukabiliana na waandamanaji. Sasa huyu mmoja ama kati ya kundi la wabondia ama mabondia ambao walikutana hao waliweza kutoa tamko lao na ambao sema kwamba ni tamko lao wao kama mabondia, lakini sema kwamba ni tamko ambalo pia linawakilisha wale wacheza karate na pia wale ambao ni wananchi wa kawaida tu ambao hawajihusishi na swala lote la mazoezi ya aina yoyote. Sasa huu ni msimamo wao ambao wameutoa hao binafsi na ni msimamo ambao pia umeweza kupokelewa na hisia mseto kutoka kwa baadhi ya Watanzania. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekubaliana nao na wamewaunga mkono kusema kwamba wakae pembeni kabisa na masuala ya maandamano, lakini kuna wale ambao pia wamehisi kabisa kwamba itakuwa ni vizuri na hao pia ndio wakae pembeni, waache Watanzania ambao wanahisi kwamba wanaweza kaingia mtaani kwa ajili ya kuweza kudai haki yao kwa njia ya maandamano wafanye hivyo. Kikubwa wao wanasema kwamba wanataka wapewe sare yao ambayo itakuwa ni mahususi kabisa, ambayo itawatofautisha na vijana wengine, sare ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya hao wakiingia mtaani kwa ajili ya kwenda kuwasaidia jeshi la polisi. Yani kifupi, naomba kibali cha kuenda kusaidiana na jeshi la polisi kukabiliana na wale vijana ambao watakuwa wameingia mtaani kwa swala zima la kuweza kuandamana ama swala zima la kuweza kudai haki yao kupitia njia ya maandamano. Sasa tukiachia mbali haya mabondia bana, kulikuwa na kundi la vijana wa kizazi cha Gen Z wa kike ambao pia na wenyewe waliingia ama walifanya mkutano na waandishi wa habari kuweza kutangaza kwamba wao kama kizazi cha Gen Z hawasupport na hawatakubali kabisa swala zima la maandamano, sababu maandamano yakwenda kuiharibu nchi. Sasa kumekuwa na makundi ya watu ambao wamekuwa wakijitokeza kuweza kupinga kwa nguvu kubwa sana maandamano ya Disemba 9 maarufu kama D9, na kuna wale ambao pia wameapa kuendeleza na harakati zao ama kuendelea na harakati zao za kuhakikisha kwamba wataingia mtaani kwa ajili ya kwenda kufanya maandamano. Nipe maoni yako, umesimama upande upi bana? Umesimama upande wa wale ambao wanaingia mtaani tarehe 9 kukiwasha, ama ni wale wewe upo kwenye kundi la wale ambao wanaamini kabisa kwamba maandamano sio njia nzuri ya kuweza kudai haki? Kuna njia zingine bora zaidi ya kuingia kwenye maandamano ya tarehe 9. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.